Uje baada ya miezi miwili.
Kwa hiyo baada ya miezi miwili unataka kurudi.
Hivi ndio hivi, huu mwezi ndio wa mwisho namalizia dawa. Nikishamalizia hapa nitafute ingalau pesa ili niweze kwenda, ni natakiwa niwe na 600,000.
Shilingi ngapi? Haya, nakupa sasa hivi.
Nashukuru Baba, ninashukuru.
Asante Baba.
Haya, uende.
Ninakushukuru mheshimiwa, nakushukuru Mheshimiwa Makonda.
Tumshukuru Mungu wetu.
Asante Baba.
Mungu ni
Mama simama.
Asante Baba.
asante Baba.
Hati yako hii hapa.
Ninakushukuru, asante.
Nashukuru sana.
Asante.
Nashukuru Baba.
Baba, hati yako hii hapa, nimekuja na kamishna wa ardhi.
Asante.
Nashukuru sana.
Mateso uliokuwa unayapata, umekata rufaa kwa Chama cha Mapinduzi.
Nashukuru.
Chama kimesimamia, umepata hati yako.
Nashukuru sana.
Jamani, mnaiona hiyo?
Asante. Jamani, asanteni, nashukuru.
Mungu awabariki.
Mungu awabariki.
Mungu awatangulie hata
Kwa hati yako baba
Mungu awatangulie
safari hizi.
hii hapa.
jamani.
Nashukuru sana.
Tena na kamishna mwenyewe amefika kwenye eneo lako.
Nashukuru jamani.
Nashukuru sana.
Mwenyekiti wetu wa mkoa yuko hapa.
Nashukuru sana.
Kwa hiyo kila kiongozi amefika pamoja na mbunge wako.
Nashukuru sana.
Na sisi tunakuombea heri na baraka, na tutakupa milioni 1 upate ya matibabu na nauli ili urudi unaona, alafu kwa
Asante Baba.
Nashukuru Baba.
pamoja tumtukuze Mungu wetu, sawa?
Asante.
Nashukuru Mungu.
Hii ndio kazi mliotumwa na Daktari Samia Suluhu Hassan, kuwa sauti ya watu kama nyinyi, kupigania haki zenu ili muishi kwa amani kwenye taifa lenu.
Mungu Bwana ahimidiwe. Bwana nawashukuru sana, nashukuru sana, nashukuru sana. Nashukuru sana.
Ndicho rais wetu na mwenyekiti wetu Daktari Samia anataka.
Asante. Nashukuru sana.
Mungu awabariki sana.
Asante. Na nilikuwa na balozi wangu hapa,
Asante Baba.
Balozi,
Asante Baba.
balozi wangu
simama mamangu.
Asante, nashukuru.
nilikuwa na balozi wangu tulikuwa
Balozi yuko wapi?
Nashukuru jamani.
Mzee Mwazembe.
Nashukuru.
Mzee Mwazembe.
Si tumuombee mama yetu Samia.
Mzee Mwazembe.
Mzee, shikamoo.
Huyu hapa ndio balozi wangu wa Chama cha Mapinduzi.
Naendeleaje baba? Balozi upo? Umeshika hatamu? Mungu mwema. Tumemletea mzee mwenzako hati yake. Jana alikuja kwenye mkutano wetu wa hadhara, akapaza sauti ya kilio chake kwamba eneo lake amehangaika miaka nenda rudi hapati hati na linatakiwa kugawiwa kwa mtu mwingine, anataka eneo lake. Basi tukaagiza wenye mamlaka waweze kuhakikisha wanampa haki yake. Na leo tukasema tusiagize tuondoke, alafu yasitendeke yale tufanye nini? Sisi tunataka kile tunachokisema kinatokea. Hiki chama sio chama cha kusema uongo na kulagai watu kwenye mikutano ya hadhara ili watu waamini kama mnasema kitu cha nini. Tunataka chama hiki kama mlivyokiasisi nyinyi.
Naweza.
Una neno gani kwa Daktari Samia Suluhu Hassan?
Mimi ninamshukuru mama yetu Samia.
Ndio.
Natoa shukrani zangu nyingi ambazo kwa kazi anayoifanya. Mungu ambariki na aendelee kutujalia sisi hata watu wanyonge tuliopo huku chini, maana anaangalia na hata wale walioshindikana ambao hawana uwezo anajaribu kuwainua na kuweza kuwapa uwezo wa kusema kwamba ingalau watambue kwamba yeye yupo. Mimi nashukuru sana. Mungu amtangulie, Mungu ambariki, aendelee na kazi yake njema. Sina mengi ya kuongea, napenda kumshukuru.
Ndio, ndio. Haya. Na hela yako ya matibabu ya macho hii hapa baba.
Nashukuru sana. Nashukuru wote, hata kama sioni.
Simama ndugu yangu.
Ninawashukuru wote mliopo, mlioongozana na Mheshimiwa Makonda na wote. Yani siwezi kusema kwa sababu nilipo hapa siwezi kuona kitu chochote. Ninashukuru sana. Mungu awabariki, Mungu awatangulie, na pale alipotoa Samia Mungu akamuongezee kwa jina la Yesu.
Amina, amina.
Nashukuru sana.
Amina. Ubaki na amani ya Bwana.
Asante sana. Nashukuru sana.
Jiachie na Jiti, tairi mpya mjini. Matairi ya Jiti ni imara, salama na yanadumu muda mrefu. Jiti ina matairi sahihi kwa mahitaji yako.